Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula jamani, hii vita ni nzito. Yaani hii vita ukisikia ni vita nzito, basi kweli hii vita ni nzito, amini nayokuambia mtu wangu. Nimetoka kuletea kitu ambacho ameweza kukiandika Rayvanny. Anamshutumu Paula kwamba bwana Rayvanny anasema nilipogundua Paula umetembea na Diamond Platnumz kakaangu ninayemheshimu sana katika huu muziki, kiukweli hapo hapo nilichange my mind na nilikuchukia sana, nikaona wewe si mwanamke wa kunifaa, so nikaamua kukuacha. Rayvanny anasema kwamba Paula alikuwa hafahamu chanzo cha wao kuachana. So leo Rayvanny ameamua kumtonya kwamba bwana, mimi nilikuacha kwa sababu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ambapo Rayvanny anasema kwamba nilikufata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, na I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo natumaini hujui kwa nini tuliachana. Ngoja nikwambie. Anasema kwamba siku niliyojua kuwa ulifanya mapenzi na my brother niliyemheshimu sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake kati yangu na yako? So baada ya Rayvanny kuwa amemtuhumu hivyo Paula kwamba bwana alitembea na Diamond Platnumz kimapenzi na nini, Paula amekuja na kujibu hilo kwa kumwambia ulinipeleka kwa huyo brother wako, ulinipeleka kwa huyo brother wako. Anasema una any evidence ambayo inaweza kathibitisha kwamba mimi nilitembea na huyo brother wako? Anasema hebu usiendelee kunichafulia image yangu mimi tafadhali, ulivyonichafulia inatosha please. Unataka kunifananisha na malaya wako? Anasema kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki, kwamba hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Anasema kwamba hebu nache bwana, usinichoshe mie. Bwana anasema kwamba cha muhimu wahi gym. So hapa Paula anasema kwamba Rayvanny alikuwa anatongoza marafiki wa Paula, lakini pia alikuwa anatongoza mademu wa marafiki zake ambao wanashinda nao hapo kwenye studio nadhani ya Next Level Music. Mbona haya jamani ni mazito sana. Haya ni mazito, mazito mazito mno. Paula ameamua kufunguka mambo mazito ambayo kwa namna moja au nyingine kiukweli anatishia sana amani. Paula anakuambia kwamba mimi usinifananishe na malaya wako, usinifananishe na kwamba unataka kunifananisha na umalaya wako. Kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Jamani. Aha, anasema hii ni mwaga ni kumwage. Anasema sema niseme, fichua ni kufichue. Mambo ni mazito kweli kweli. Wanasema leo mchawi ni bando tu. Wewe kama una bando lako manake kila kitu utakipata kwa wakati kabisa. Noma kweli kweli. Komenti za waja ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba Harmonize nao na uhakika yupo studio Zera fursa. Yakaja akasema haimuhusu hii kesi kwa sababu kwamba kesho tunapewa nyimbo mpya na Harmonize, amini usiamini. Kwa sababu kwamba anaona Faima mziki hauwezi tena anti wetu. Yakaja akasema kwamba sio mambo yake, katika mabinti mastaa wanastara basi ni Faima. Yani ni mwanamke sio demu kabisa yule. Yakaja akasema kabisa, alafu hana mambo ya kudeti deti hovyo, tumwombee tu Faima ndoa yake idumu daima. Yakaja akasema na sio mdangaji, kawashinda wote wanaotapatapa. Mwanamke fanya mabaya yote lakini usiwe malaya, heshima yako itakuwa juu zaidi. Kama Faima ujue Rayvanny hawezi kabisa kumwacha. Kwa sababu kwamba hawezi kumwacha maana ana akili sana yule mwanamke.
Ana akili kama mke na sio malaya, kafunzwa sana, yani kwa uzuri wake anaweza toka na yeyote, ila ametunza heshima yake. Yakaja akasema mimi tangu nimjue huyu binti namjua Rayvanny tu, sijawahi msikia yuko na mtu mwingine. Yakaja akasema so far alilala na Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Marioo, do huyu binti hapana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba Rayvanny naye kapaniki vibaya, si anyamaze tu asubiri kuwa live Jumatano. Huyu akaja akasema wamemuanza, lakini kwa sababu kwamba inabidi aongee ili apate attention, mambo ya muziki uende. Kwa sababu kwamba Paula atamfanya Faima azimie leo. Kwa sababu kwamba Harmonize anacheka chooni huko. Kwa sababu kwamba sisi wa Mbeya tunasubiria Makonde atie neno tu, mambo ya pambe moto. Huyu akaja akasema kwamba kama usishindane na mwanamke au mwanaume, kwamba kama usishindane na mwanaume uliyemvulia nguo, wanaume hawaonekanagi malaya, we mtoto wa kike sasa utanuka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema bongo kwamba bongo hivi ndo tulikuwa tunataka wasanii wachangamke, kiukweli wamenifurahisha sasa. Huyu akaja akasema kwamba mtume mtoto huyu bora nyamaze tu, maana kuna kuelekea sio poa. Kwa sababu kwamba dada Paula ungenyamaza tu, kozi yeye ndo ataonekana muhuni. Paula plus kampa Rayvanny sifa ya kumtoa bikra, na kuhusu Rayvanny kutembea na watu wa karibu na Paula sio kosa lake, ni kosa la watu wake Paula. Kwa yeye Rayvanny ataonekana ni kidume, lakini Paula ataonekana ni malaya. Though mwanaume kudeti na wanawake wengi sio poa wala sio sifa. Anyway, wacha atoe nyongo, wacha watoe nyongo zao bwana. Akaja akasema Simba kunakoelekea ata haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi kama Marioo na kuacha, maana kabisa najua hunipendi. Kama mtu humpendi huwezi chati naye. SMS zaidi ya moja. Inaonekana ulimisi sana kuongea na Rayvanny. Sema ndo hivyo amekuacha. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.